Yes, hujambo na ni kualike tena mwanafamilia na mwanamichezo, karibu katika familia yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa kama JAhctive TV. Lengo kubwa na la zaidi sisi kwetu ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo na burudani ambayo inakuwa ikijiri kwa siku husika, na sisi tunaweza kuizungumza na kuileta kwako moja kwa moja ili uweze kuhabarika na kile ambacho kinazungumzwa katika upande wa michezo na burudani. Bana kubwa na la zaidi, tukiwa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na wananchi Young Africans, ni kwamba kikosi kimerejea hii leo jijini Dar es Salaam kikitokea kule nchini Ghana ambako walikuwa wakicheza mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa tatu, na hatimaye pia kushindwa kutakata katika mchezo huo mara baada ya kuweza kuambulia sare ya bao 1-1, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa ugenini. Kikosi cha Yanga kikirejea hapa, tunaambiwa mabosi wa klabu hiyo wameamua kufumua usajili mpya wa timu hiyo tofauti na ule ambao walikuwa wameupanga hapo awali. Na hii inatiwa nguvu ama inajiri hivi mara baada ya Young Africans kutokuonyesha mwelekeo mzuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mabosi wa Young Africans wanaona sasa kufumua ile mbinu ya usajili ambayo walikuwa wamepanga kuitumia ama ile ratiba ya usajili ambao walikuwa wamepanga kuitumia kwa msimu huu wa dirisha dogo ambalo linafunguliwa wiki ijayo, basi mwisho wa siku waweze kubadilisha maamuzi yao. Na sasa uamuzi wa mabosi wa Young Africans kupitia benchi la ufundi, hapo awali walipanga kusajili wachezaji wawili tu pekee katika dirisha dogo ambalo litafunguliwa mapema wiki ijayo, lakini dakika 90 za mechi ya nyumbani dhidi ya klabu ya National Ahly ndio ambayo imebadilisha dira ya uongozi wa Young Africans na kuona ya kwamba wanahitajika kufanya usajili mkubwa haraka iwezekanavyo ili kuweza kuziba mapengo ambayo wameyaona katika michezo hii ya kimataifa, wakiamini kabisa bado kuna mastaa ambao wako nao ni kama kivuli ndani ya kikosi hicho, ni kwamba hawawezi kuwasaidia kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa. Mechi hiyo ambayo ilipigwa wiki iliyopita kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly ambayo ilitoka sare ya bao 1-1 kwa mabao ya jioni ya Pacome Zouzoua akiisawazishia Young Africans. Mara baada ya mchezo huo, mabosi wa Yanga waliamua kurudi mezani na kufumua hesabu za usajili kibabe ili kuweka mizani sawa kwa kila idara ya timu hiyo. Hesabu za awali za Young Africans ilikuwa ni Yanga kushusha mashine mbili mpya za kigeni, akiwemo mshambuliaji mmoja wa kati kuchukua nafasi ya Hafizi Konkoni ambaye ameshindwa kuziba vyema pengo la Fiston Mayele aliyesajiliwa kunako klabu ya Pyramids akiuzwa na Young Africans, pamoja na winga mwenye kasi, lakini Al Ahly ikawaduaza mabosi hao na kupiga hesabu zao upya. Habari kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba hesabu mpya za sasa ni mabosi wa klabu hiyo wameongeza idadi ya wachezaji ambao wanahitaji kuwasajili, ukifikia pia wachezaji wanne wakiwemo washambuliaji wawili baada ya kama ilivyokuwa hapo awali ambao walikuwa wamepanga mshambuliaji mmoja. Lakini mbali na washambuliaji wawili, pia Young Africans inataka winga na kiungo wa kati ambaye anaweza kumudu eneo la ukabaji na hata ushambuliaji kwa nia ya kuongeza wigo mpana kwenye eneo hilo ambalo kwa sasa lina vichwa kadhaa wakiongozwa na daktari wa mpira Khalid Aucho. Young Africans iko tayari kukata wachezaji wanne wa kigeni kwenye kikosi cha sasa ili kuweza kupata nafasi ya maingizo hayo mapya ambayo wanayaona kwamba yanahitajika. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao huenda panga likawapitia bila ya huruma yoyote, wa kwanza ni mshambuliaji Hafizi Konkoni ambaye amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuja kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni kipenzi cha wanayanga, lakini Hafizi Konkoni hajaweza kuwalisha mashabiki ama kulisha uongozi wa Young Africans kile ambacho walikitarajia kutoka kwake, akiwa na mabao mawili tu kwenye msimu ama kwenye michezo yote ambayo ameshiriki katika msimu huu. Lakini Kennedy Musonda miongoni pia mwa mastaa ambao hawajaonyesha kile ambacho wananchi wanakitaraji, na pengine pia amekuwa na msimu mbovu zaidi tofauti na msimu ambao ulimalizika ambao alikuwa akisaidiana na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo uongozi pengine huenda ukamuondoa katika kikosi kwa msimu huu kunako dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa wiki ijayo, kutokana pia na kushindwa kuonyesha basi makubwa ambayo waliyatamani ama waliyatarajia kutoka kwake, licha ya kuwa na msimu mzuri akishirikiana na Fiston Mayele katika msimu uliopita, lakini msimu huu ameshindwa kuanza vyema. Lakini pia Young Africans inapanga kuachana na Jose Ducapel Moloko. Alikuwa na utawala mzuri katika uongozi wa Profesa Nabi Nasruddin, lakini baada ya Young Africans kuachana na Nabi chini ya Miguel Gamondi, Jose Ducapel Moloko hajakuwa na msimu mzuri wala hajaweza kuonyesha makali yake, na pengine pia hajaweza kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kama ambavyo ilikuwamo kwa kocha Nabi Nasruddin. Kwa hiyo Miguel Gamondi si miongoni mwa wachezaji ambao wanamvutia sana na aina yake ya uchezaji, na mwisho wa siku basi huenda katika dirisha hili dogo la usajili naye pia Jose Ducapel Moloko Yesu wa Kongo naye pia akapewa mkono kwa heri. Lakini mchezaji mwingine ambaye Young Africans wanaweza kumwacha ni Skudu Mahlatse Makudubela, naye pia ni winga ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe zote akipewa jezi nambari 6, jezi ya heshima ambayo ilikuwa ikivaliwa na Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto aliyeuzwa kwenda klabu ya Azam, na sasa basi Skudu Makudubela bado hajaweza kuwapa wananchi kile ambacho walikitarajia. Kwa hiyo wakati wowote dirisha dogo la usajili likifunguliwa, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri. Hafiz Konkoni mshambuliaji, Kennedy Musonda mshambuliaji pia wakati, lakini pia Jose Ducapel Moloko sambamba na Skudu Mahlatse Makudubela, haya mastaa ambao wanaweza wakaachwa ili nafasi zao ziweze kuzibwa na wachezaji ambao wanaweza wakaja kufanya makubwa zaidi. Miongoni mwa mastaa pia ambao wanatajwa kusajiliwa hapa ni pamoja na Sankara Karamoko ambaye ni mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, akitajwa sana kwenye rada za Young Africans, na inaelezwa kwamba maslahi binafsi ya mchezaji na uongozi tayari yamekamilika. Kinachosubiriwa ni tamko la mwisho kutoka kwa klabu husika juu ya mchezaji huyo. Kwa hiyo wakati wowote pia kutoka hivi sasa Sankara Karamoko anaweza kutua Jangwani, lakini Ranga Chivaviro naye pia anatajwa kama ni miongoni pia mwa wachezaji ambao watajiunga na Young Africans kutoka klabu ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hizi ni sajili mbili katika eneo la ushambuliaji ambazo zinatajwa kwa sana, na tunaendelea kulifuatilia hivi tujue pia je, Young Africans watakamilisha hili ama itakuwaje. Lakini miongoni pia mwa yale ambayo amezungumzwa ni pamoja na kiongozi wa ngazi ya juu kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans. Anasema hapa nikimnukuu juu ya vile ambavyo wamebadilisha aina ya usajili ambao wanataka kufanya. Anasema unajua ile mechi ya Ahly kila kitu kiliweza kuonekana. Kuna muda tuliona Stephane Aziz Ki amechoka na hata Max Nzengeli naye pia ukiangalia utamuona alikuwa amechoka. Lakini ukiangalia nje upati jibu sawasawa la nani aingie, na hapo kuna wachezaji wa kigeni unao wako hapo ambao hawana mchango wowote. Mchezaji wa kigeni anapokuwa kwenye timu yako lazima wakati wowote ukimhitaji awe fiti kwa ajili ya kukupa matokeo chanya. Lakini kama wanakuja kwa ajili ya kukaa bench na kupata mshahara, anasema hili ni jambo ambalo si rafiki kwa upande wetu. Unajua, unapokuwa na wachezaji wa kigeni wanatakiwa kukusaidia nyakati kama hizo. Kwa hiyo tumeona hiyo ni changamoto kubwa kwa sasa, na tunahangaika kutafuta watu ambao wako bora zaidi, ambao watawapa makocha wetu afya ya kuamua haraka wanapoona waliopo uwanjani wameshindwa kucheza kwa ubora. Tulishasema hii sio timu ya kumsubiri mtu ambaye ameshindwa kuonyesha makali. Kama tutaona kuna watu wameshindwa kuendana na kasi yetu, tutatafuta wengine kwa haraka zaidi. Kwenye mchezo huo Ahly ulioisha dhidi ya sare ya bao 1-1, Young Africans haikuwatumia wachezaji wanne wa kigeni ambao ni beki Gift Fred, mshambuliaji Hafiz Konkoni, winga Mahlatse Skudu Makudubela sambamba na winga mwingine Jose Ducapel Moloko akiwa jukwani akidaiwa kuwa ni majeruhi. Kwa hiyo hawa ni wachezaji pengine ambao wanatajwa huenda wakapewa mkono wa kwaheri. Lakini hata hivyo, licha ya hayo yote ni kwamba timu hiyo juzi usiku pia iliweza kuchabangwa ama kutoka sare ya bao 1-1 ugenini mjini Kumasi baada ya kucheza na Medeama na kutoka sare ya bao 1-1, huku Young Africans pia ikisawazishiwa kupitia kwa Pacome Zouzoua ambaye ametimiza mabao mawili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wao Young Africans wanaburuza mkia katika kundi hilo. Kwa hiyo Young Africans uongozi tunaambiwa umekaa na kufanya kikao rasmi cha kuona vile ambavyo wanaweza kufanya usajili wa haraka ambao unaweza ukaleta tija katika kikosi hicho kunako dirisha hili dogo la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa.
Yanga ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na mabingwa wa kihistoria, ndio timu ambayo imefanikiwa zaidi katika historia ya soka la Bongo, lakini kwa sasa ndio timu yenye kikosi bora zaidi. Msimu uliopita walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikitwaa mataji yote ya ndani. Kwa kifupi, Yanga wapo kwenye kilele cha ubora wao. Ni majuzi tu hapa wametoka pia kumfunga mtani wao Simba mabao 5-1 na ni ushindi mkubwa mno kwenye mechi za watani. Kwa ubora wa kikosi cha Young Africans wamefuzu ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Ni hatua kubwa na timu bora huweka rekodi bora. Hata hivyo, nina tatizo moja tu kama JAhctive TV ambalo tunaliona ni namna ambavyo Young Africans wameingia katika mechi za hatua ya makundi wakicheza mechi tatu za awali bila ya kupata ushindi. Wameruhusu mabao kwenye kila mchezo. Walianza kwa kupokea kibano cha mabao 3-0 kutoka kwa mabingwa wa Algeria CR Belouizdad, wakapata sare na National Ahly ya bao 1-1, kisha wakapata sare na Medeama ya Ghana ya bao 1-1. Ubani katika mechi zote tatu Yanga ndiyo ilitawala mpira kuliko wapinzani wao. Wanamiliki mchezo, wanapiga pasi nyingi, lakini ushindi umekuwa mgumu. Mfano, mchezo wa kwanza pale Algeria, Yanga ilitawala karibu kila kitu, lakini bado ilipoteza. Kwa nini? Subiri nitakueleza. Katika mechi hizi za CAF kucheza vizuri sio kipaumbele. Muhimu ni ushindi na unapaswa kucheza kimkakati sana. Unapaswa kucheza kwa nidhamu kubwa. Hizi ni mechi ambazo unakutana na timu zilizofanya vizuri zaidi katika nchi zao. Ukifanya kosa moja tu wanatumia hilo hilo kukuadhibu. Ndicho ambacho kinawapa Yanga wakati mgumu. Makosa ambayo ukiyafanya kwenye mechi ya Mtibwa Sugar ama Geita Gold usiadhibiwe, ukifanya mbele ya Belouizdad ama Ahly lazima watakuadhibu. Tazama mfano penalti iliyosababisha Dickson Job pale Ghana. Ingekuwa kwenye ligi kuu pengine wapinzani wasingeweza kulazimisha vile, refa asingeweza kuamua vile, lakini hii ni ligi ya mabingwa, watu wanacheza kimkakati. Kwa ubora wa kikosi cha Young Africans, kama wanatuliza akili na kucheza mpira wa malengo katika mechi tatu zilizosalia, bado wanaweza kwenda robo fainali. Kupunguza makosa katika ulinzi, kuheshimu uwezo wa wapinzani na kutumia vizuri nafasi chache wanazozitengeneza, hapa wanaweza kubadili upepo. Ila kama watacheza michezo yote wakiamini wao ni wakubwa, wataendelea kupata wakati mgumu kwenye matokeo na watahesabu pasi nyingi, lakini mechi itamalizika wakiwa hawana cha maana. Ila yote kwa yote, Pacome Zouzoua ameonyesha utofauti mkubwa na wachezaji wenzake kwenye michuano hii ya CAF. Mechi zote tatu amecheza vizuri. Anaanzisha mashambulizi, anakaa kwenye nafasi, ana utulivu ndani ya eneo la hatari. Haishangazi kuona amefunga mabao yote mawili ya Young Africans. Utatazama pia alivyoweza kutulia na kufunga bao kali dhidi ya Ahly katika dakika ambazo watu walishaamini Yanga imepoteza mchezo. Mchezaji mahiri sana, anaikumbusha yule Clatous Chota Chama wa msimu wa kwanza akiwasha kweli kweli kwenye mechi za CAF, alicheza vyema kwa Mkapa na ugenini. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wachezaji wakubwa hufanya, na akitulia wakati wenzake wamepagawa, anafunga kwenye mazingira ya yote, na huyo ndiye Pacome, profesa wa mpira. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa inahitaji wachezaji wote kama Pacome Zouzoua ambao wanaweza kufanya makubwa na kucheza vizuri ili Young Africans iweze kupata matokeo mazuri katika michezo mitatu ambayo imesalia. Wacha tusubiri tuone katika kikao na uongozi wa Young Africans wataamua nini ili waweze kusajili pengine wachezaji watatu au ambao wanawataja katika kikosi chao, kama vipi wataweza kuleta impact gani katika kikosi cha Young Africans kabla ya kurudiana kwenye michezo hii mitatu ya kimataifa. Tusubiri tuone mambo yatakuwepo vipi. Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia hapa ila kutufuatilia. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.